Miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wapo karibu sana na serikali hii ya Tanzania, basi Harmonize ameshika namba moja. Na pia vile vile nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao walikuwa wa kwanza kabisa kufika katika tukio lile la kumbukizi la hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, nazungumzia kule Chato mkoani Kagera, basi Harmonize alikuwa wa kwanza kabisa. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo tunakuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, namzungumzia pale Rajabu Bukali ama Konde Boy Harmonize Bakhresa, amefanya jambo kubwa kwelikweli katika upande mzima wa Mama Janet Magufuli, mke halali kabisa wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ile ya tano. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika siku hii ya leo, na pia vile vile hii ni ishara wazi kabisa kwamba jambo hili ni kubwa kwelikweli ambalo mtu mzima Harmonize amelifanya kwenda moja kwa moja kwa Mama Janet Magufuli, mama yetu kipenzi kabisa wa Tanzania. Bwana, msitoe kaka, msitoe mjomba, msitoe dada, mwambie El Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuleta taarifa hii hapa kuhusu Harmonize na Mama Janet Magufuli na kuhusu zawadi ambayo ilimfanyia siku ile ya jana katika maeneo yale ya Chato katika mkoani kule Kagera. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hivyo basi tuanze upya kabisa nikwambia kwamba moja kati ya wasanii ambao wapo karibu sana na serikali ya Tanzania, basi Harmonize amekuwa na namba moja, na pia vile vile moja kati ya wasanii ambao walikuwa wa kwanza kabisa kufika katika kumbukizi ya Dr. Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano, basi Harmonize alikuwa wa kwanza kabisa kufika eneo la tukio. Pia na vile vile alikuwa na viongozi wengine wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia vile vile walifuatiwa baadaye na wanamuziki wa Bongo Flava baadaye zaidi. Sasa bwana, siku hii ya leo amefanya jambo kubwa kwelikweli, na hili ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi kwelikweli, na pia vile vile limempa max za juu kabisa Harmonize kwamba ndiye icon ya Bongo Flava katika upande mzima wa Tanzania, na pia vile vile ndiye mwanamuziki ambaye anastahili kuwakilisha wasanii wote wa Bongo Flava katika level za kimataifa. Nikukumbushe tu kwamba siku ya jana uteuzi wa msemaji wa Bongo Flava ama uteuzi wa msemaji wa muziki kwa ujumla katika nchi hii Tanzania alipatiwa nafasi hiyo mtu mzima Steve Nyerere, na tunafahamu kwamba Steve Nyerere alikuwa ndiye msemaji wa kwanza kabisa katika muziki huu wa Tanzania. Na pia tunaona wazi kabisa kwamba katibu wake alikuwa ni Fid Q, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba watu wengine walipata nafasi tofauti tofauti katika bodi hiyo ya muziki. Na pia tunaona wazi kabisa kwamba Steve Nyerere, watu wengi wamekuwa wakipinga kuona wazi kabisa kwamba inawezekana vipi mtu ambaye siye mwanamuziki kuwa katika chama hicho, na pia vile vile kuwa katika usemaji wa nafasi hiyo katika upande mzima wa Bongo Flava na muziki wote kwa ujumla. Sasa tukianza na habari hii, nikukumbushe tu kwamba tuzungumzie jambo hili ambalo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amekuwa akifanya jambo hili kwa upande mzima wa Mama Janet Magufuli. Alikuwa mke halali kabisa wa hayati Dr. Joseph Magufuli, rais huyo wa awamu ile ya tano. Tukumbuke kwamba siku ya jana tarehe 17 mwezi huu wa tatu, tunafahamu kwamba ilikuwa ni kumbukizi yake Dr. hayati John Pombe Magufuli, na tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa wa kwanza kufika katika eneo yale ya Chato katika mkoa ule wa Kagera, na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba alikuwa akiongozana na watu wengine kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, na mzungumzia mama Rais Samia Suluhu Hassan. Na pia vile vile kuna ujumbe ambao mtu mzima Harmonize aliweza kuandika siku ile ya jana, na watu wengi wamekuwa ujumbe huu wameweza kuona siku hii ya leo. Na pia vile vile ujumbe huu umekuwa umebeba hisia za watu wengi kweli kweli, na siku hii ya leo wamekuwa wakiposti mara kwa mara katika tofauti tofauti katika mitandao ile ya Instagram na mitandao ile ya kijamii. Alao kusomea ujumbe ambao ataandika mtu mzima Harmonize siku hii ya jana katika peji yake nzima ya Instagram. Aliandika hivi: mama, hakika kopa ambalo lina moto ama lina fire katika kopa hilo jekundu kweli kweli. Pia vile vile akaandika AP1 here my friend JPM tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Tukumbuke kwamba tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 ndiye Rais Dr. Joseph Magufuli aliaga dunia katika nchi hii ya Tanzania, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakifika siku ile ya jana katika mkoa ule wa Kagera katika kijiji kile cha Chato, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba baadhi ya watu wameweza kuliposti ujumbe huu mara kwa mara katika peji tofauti tofauti za Instagram na peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Kuna jamaa hapa anaitwa Hussein Amani TZ underscore Huyu ni moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakifuatilia muziki kwa hali ya juu, na pia vile vile ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa na kitendo ambacho kifanya mtu mzima Harmonize katika siku ile ya jana. Nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Hussein Amani TZ underscore, akiwa kama mdau wa muziki na pia vile vile akiwa kama mmoja kati ya Watanzania ambao wameona mchango mkubwa kwelikweli ambao Harmonize ameupeleka kwa upande wa Mama JANET MAGUFULI. Hussein Amani TZ underscore alianza kuandika hivi, Konde Boy, hiyo ni ibada nzito sana kumfariji Mama JANET MAGUFULI katikati ya shukrani zako zilizokuwa kwa hayati Magufuli aliyekukwamua katika minyololo ovu dhidi yako katika sakata la kuachana na Wasafi waliokuwa wamepania kuharibu mambo. Kumtanguliza Mungu katika kila jambo ni tiba kama alivyotufundisha makamu wa rais aliyechukua funzo hilo kutoka kwa mwalimu wako yani hayati Magufuli. Ubarikiwe sana. Bwana, ukiangalia ujumbe huu ambao ameweza kuandika mtu mzima Hussein Amani TZ underscore, utagundua wazi kabisa kwamba Harmonize ameonyesha hisia za dhati kabisa na jambo ambalo limeshangaza watu wengi kabisa kwa kitendo ambacho amekifanya kwa siku ile ya jana katika upande mzima wa Chato katika mkoani Kagera. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakiappreciate kile kitu ambacho amefanya mtu mzima Harmonize siku ile ya jana. Pia vile vile watu wengi wamekuwa wakionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize Magufuli alikuwa amemsaidia sana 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 kutoka kwenye minyororo ile ya uovu katika upande mzima wa WCB kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa na ugomvi mzima na kakake ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa record label ile ya WCB. Bwana, ukiangalia ujumbe huu utagundua wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakimpongeza Harmonize kwa sababu kwa kitendo ambacho amekifanya siku ile ya jana, na pia vile vile kuonesha wazi kabisa kwamba yeye ajali wala hayuko katika utimu wala katika upande mzima wa figisu figisu. Hivyo basi yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima Konde Gang wana support kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima marehemu Dr. Joseph Magufuli, rais yule wa awamu ya tano, na pia vile vile amekuwa akiappreciate kila kitu ambacho alifanyiwa na timu nzima hiyo ya Rais Magufuli kipindi hicho cha awamu ile ya tano. Bwana, ukiangalia kwa makini zaidi utagundua wazi kabisa kwamba Mama JANET MAGUFULI amepata faraja kuona msanii ambaye alikuwa ni kioo cha jamii katika upande mzima wa Tanzania amekuwa akifika katika eneo lile la Chato katika mkoani ule Kagera kuenda sawa sawa kabisa na jambo ambalo lilikuwa lilifanyika pale katika mkoani Kagera kuenzi na utaratibu wote ambao ulifanyika katika maeneo yale ya kuenzi ya katika upande mzima wa hayati Magufuli. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize anastahili kuwa icon ya Bongo Flava, na pia vile anastahili kuwa kiongozi wa wanamuziki wote katika nchi hii Tanzania, katika bendera hii ya Tanzania kupeleka mbali zaidi katika upande mzima wa Bongo Flava na entertainment kwa ujumla. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako swali hili, tuambie wewe maoni yako, unatoa maoni gani kuhusu ambayo tumeongea siku hii ya leo, na pia vile vile nikukumbushe tu hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.